Imeibuka kuwa kuna sarafu iliyozikwa zaidi ya miaka 113 iliyopita mnamo mwaka 1907 ambayo imefichwa sana katika historia na msingi wa Ikulu Nairobi. Pesa hizo zilizofichwa ziliwekwa hapo mwaka 1907 na Arthur James Scott Hutton, mfuasi wa mbunifu Herbert Baker ambaye alisimamia ujenzi wa Ikulu, mojawapo ya majengo yenye ulinzi mkali zaidi nchini Kenya. Hutton alijulikana kuwa alizika vitu vya kisasa chini ya misingi ya miradi yake, ikiwa ni pamoja na sarafu, kama njia ya kuunda kibonge cha wakati kwa vizazi vijavyo. Binti yake Barbara Margaret alifichua kwamba yeye na dada zake walisaidia baba yao kusafisha baadhi ya sarafu kuwekwa katika msingi wa Ikulu. Wasanifu majengo katika siku za nyuma mara nyingi walihifadhi nakala na rekodi za utamaduni wa kisasa kama njia ya wasomi na wanasayansi kuzisoma katika siku zijazo za mbali. Hutton alijifunza zoezi hili kutoka kwa Baker ambaye alibuni shule ya Nairobi na pia alizika nakala ya gazeti la East African Standard na sarafu wakati wa ujenzi wake mwaka 1929. Baker na Hutton pia wanasifiwa kwa kusanifu na kujenga majengo mengine mashuhuri nchini Kenya kama vile Ikulu ya Mombasa, Mahakama ya Sheria ya Nairobi na Shule ya Upili ya Jamhuri. Vidonge vya muda si vya usanifu pekee. Mnamo mwaka 2000, Mfuko wa Kimataifa wa Ustawi wa Wanyama IFAW uliweka kapsuli ya muda katika Nairobi Safari Walk ambayo ina ujumbe kutoka kwa Wakenya wengi kuhusu matumaini yao ya kuboresha ustawi wa wanyama katika miaka 50 ijayo. Chini ya jiwe hilo ni kapsuli ya glasi iliyo na ujumbe kutoka kwa watu wengi nchini Kenya kuhusu kile wanachotarajia kuboresha wanyama katika miaka 50. Hii hapa ni chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni. Unknown to many Kenyans, hidden deep in the history and foundation of State House Nairobi is some currency that was buried more than 113 years ago in 1907.